Wadau wetu, karibuni sana kwenye programu yetu ya kila mwezi ambayo tunaifanya. Tunakutana wadada wa kazi, mabosi pamoja na sisi wadau kwa ajili ya kuweza kupata lunch ya pamoja, lakini in between pale tunakuwa tunazungumza mada mbalimbali ambazo zinalenga kuboresha hii sekta ya kazi za nyumbani. Wadada wa kazi watoe huduma nzuri na mabosi waweze kupata huduma nzuri. Ya, lengo kubwa ni kila mmoja aweze kutimiza lengo lake.
Ni ubora wa kazi au wingi wa kazi?
Nalipwa kwa kulingana na ubora wa kazi.
Katika ubora wa kazi, kitu ambacho kinazingatiwa sana kwa mabosi zetu ni nidhamu.
Lengo la bosi, anahitaji mfanyakazi ambaye ni mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi, mwenye hofu ya Mungu, mwenye upendo, ambaye ataweza kukaa vizuri na familia yake.
Ubora kwako unaweza ukagusa malezi, mapishi au usafi.
Watoto na ratiba.
Malezi, mapishi na usafi. Kitu cha kwanza watoto.
Kituo chetu hatutaki kuhusika na kesi zozote za abuse za watoto au watoto kufanyiwa vitendo vya vibaya.
Sasa sisi hapa tuko hapa kama wataalamu kwa ajili ya kuweza kuwashauri kama ambavyo umekuwa unafuatilia kuona kwamba ni kwa namna gani zile changamoto zinazojitokeza baina ya waajiri na wafanyakazi tunazipatia ufumbuzi ili kila mmoja aweze kutimiza lengo lake.
Usiangalie background yako, watakufikiriaje, watanionaje. Ah, huyu Anita anafanya kazi za ndani. My friend, wewe ndo unaingiza pesa, sio wao.
Tunaimba wimbo huo malezi na makuzi, lakini nani analea watoto tunawalalamikia?
Wadada wa nyumbani ambao wamekuwa mstari wa mbele, ambao ni nguzo ya familia, ambao ni kila kitu, wanalea watoto wetu.
Kwanza nimejifunza kufanya kazi kwa bidii.
Kwa bidii.
Ndio, kuwa mwaminifu mbele za bosi. Vingi nimejifunza, ila vizuri zaidi hivyo.
Kwa kumalizia sasa, nataka nisisitize, hii ni fursa kwa wafanyabiashara, aidha una bidhaa au huduma. Nataka tu nikukumbushe wateja wetu ambao wanafanya huduma na sisi ya Wadada Center si watu wadogo, ni watu ambao wana afford kulipa dada wa kazi mshahara kama ya 500,000, 400,000, 300,000, 200,000, 100,000. Ni watu wenye maisha yao. Hivyo basi, kama uko kwenye biashara na unatafuta wateja, hapa ni sehemu sahihi ya kuweka biashara yako au huduma yako. Kwa hiyo tuwasiliane ili uweze kutumia hii platform.